الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا مثيل له، لا شبيه له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, na wahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo zuri lililo na faida katika dini yao na dunia yao na akhira yao kama jambo la kuhusiana kumwogopa Allah. Wa innaha la wasiyatul awwalina wal akhirin, na jambo hili la kuhusiana kumcha Allah ndio wasia uliotangazwa katika Qur'ani, wasia wa mwanzo na wa mwisho. Waliotangulia walihusiwa wasia huo, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia tuliowapa vitabu kabla yenu na pia tukawahusia nyinyi kwa wasia huo huo kwamba muogopeni Allah. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu umeadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Kila pahala tuliona shamra shamra namna ya kuadhimisha kwa njia watu wanazozijua wenyewe katika kumuadhimisha fakhrul kainati Sayyidina Muhammad, wa huqa lahum an yafrahu bihi falan yajuda zamanu bimithli Muhammad. Anasema mmoja katika waliosema maneno mazuri, haihata haihata la yati zamanu bimithlihi inna zamana bimithlihi la bakhilun. Milele kabisa haitotokea ulimwengu kutuletea mtu mwingine kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu umekuwa bakhili kutuletea kopi ya Mtume Muhammad kama alivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu hakuja tu kututoa katika kiza kutupeleka katika nuru. Mtume huyu ametufunza mengi katika Uislamu. Mmoja miongoni mwa mambo muhimu sana alitufunza mpaka namna ya kufungua midomo yetu na kusema maneno. Qur'ani imejaa maneno mazuri ya muongozo namna gani watu wachunge ndimi zao na kutohoa maneno yao na kusema maneno yao, wakati ambapo Qur'ani hii na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ziliuona ulimwengu kwamba hiki kinyama kidogo sana kilichokuwa baina ya midomo yako miwili ndiyo mwanadamu mwenyewe. Anasema malmaru illa biasgharaihi, mtu hupimwa kwa vitu vyake vidogo. Allisanu walqalb, mtu hupimwa kwa moyo wake na hupimwa kwa ulimi wake.
Unaweza ukamwona mtu mkubwa mzuri mwenye haiba, lakini akianza kusema unamdharau kutokamana na alichokisema. Kwa hiyo true size yake sio ule mwili mkubwa wala rangi yake wala ile haiba iliyokushtua, yeye ni ule ulimi. Ndio Arabu wanasema takallam hatta arifak, yani ukianza kuongea ndo mimi nitakujua, hivi hivi utanishtua tu, lakini ukishaanza kusema ndo nitajua we ni nani, kwa sababu vinavyokueleza hajmu yako alhaqiqi lisanuka wa qalbuk, ni huo ulimi wako na ndo huo moyo wako. Rasuluna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutokamana na tabia zake na utu wake, sio ule uzuri wake tunaozungumza ambao waliouzungumza wamepita, wasema faqa nabiyina fi khalqin, amewapita na kuwapita sana mitume wenzake katika umbo lake, wa fi khuluqin, na katika tabia zake, walam yudanuhu fi ilmin wala karami, na wala hawakumfikia hata kidogo katika elimu aliyokuwa nayo na utukufu aliyokuwa nao. Huo ndio ukweli wa Mtume Muhammad. Ndio maana Qur'an ikasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko katika tabia nzuri sana. Acha umbo lako zuri, acha sura yako nzuri, acha vile alivyokutengeza Allah, lakini tabia zako ni nzuri mno, na hicho ndicho alichomsifu nacho Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huyu mtu si chochote ila ni ulimi na tabia zake na moyo wake. Kwa ajili hiyo basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutahadharisha jambo katika hadithi yake sahihi, hadithi aliyoisimulia Imamu al-Bukhari, anasema wa inna ar-rajula la yatakallamu bilkalima, hakika mtu anaweza akasema neno, ni neno tu, kalima, kilima kimoja tu, la yulqi laha balan, lakini wakati anapolisema la yulqi laha balan, wa maana la yulqi laha balan kama yaqulu shurahu alhadith, yani la yahsabu laha hisaban, la yahsabu annaha dhata qima, kwamba mtu analisema neno moja halipi uzito wala halifikirii kwamba lina uzito wowote na mizani yoyote katika mujtama. La yulqi biha balan, neno hilo nasema yahwi biha fi nnari 70 kharifan, au kama qala fi hadithin akhar wa fi lafdhin akhar yahwi biha fi jahannam. Neno hilo moja tu ndio ikawa sababu ya kumtokomeza katika moto wa jahannam. Kwa hiyo alkalima masuliya. Mtume mtukufu wa daraja anataka kutufundisha kwamba neno nalo, neno moja tu ni masulia, utaulizwa. Ndio maana zimekuja aya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini semeni maneno mazuri baada ya kumsha Allah. Waqulu linnasi husna, semeni kuwaambia watu mazuri. Kila unapokuta matahadharisho makubwa, kwanza unatahadharishwa na ulimi, kwa sababu ulimi ni wewe, sio huo mwili. Fa anta binnafsi la biljismi insanu, wewe umeitwa insan sio kwa sababu ya body, sio kwa sababu ya rangi yako, kwa sababu ya nafsi yako ambayo ni kitu kilichokuwa ndani, jauhar, moyo wako. Kwa intabih, hivi vitu ndivyo vyenye kumpeleka mtu pahala pabaya. Ndio maana Mtume aliulizwa, ma aktharu shay'in yudkhilu nnasa an-nar, ni kitu gani kitawapeleka watu motoni kwa wingi? Akasema al-lisanu wal-farj, motoni wataenda kwa wingi kwa sababu ya tupu zao na ndimi zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaeka viwili hivi pamoja, kwa sababu wanajeshi wawili hawa wanatosha kumdamirisha mwanadamu katika kaa ya Jahannam, al-lisanu wal-farj. Walidhalik Mtume anasema idha asbaha al-insanu, anapopambaukiwa mwanadamu, innal a'dha'a kullaha, viungo vyote vyake, tukaffiru lisan, Wataqulu ya ayuha lisan ittaqi llaha fina fa innama nahnu bika in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Viungo vyote, akina macho, akina masikio, mikono na miguu, vyote vyote huwa vinamwambia ulimi, ewe ulimi, muogope Allah, tuhurumie na sisi, hakika sisi tunakufuata wewe, wewe ndio kichwa, sisi ni yale mabehewa tu. In istaqamta, ukiwa sawa wewe ukawa na istiqama, istaqamna, utatufanya na sisi tuwe sawa sawa. Wa in iwajajta wajajna, ukienda kombo tutakwenda sote. Hapa ndipo watu walipoona khuturatul kalima. Na leo kalima sio tu neno, kalima ni mpaka kalamu, kalima ni mpaka unapobonyeza dijitali fulani katika simu yako, kalima ni mpaka unapokwenda katika mahatwa hii na hii katika television. Kalima ni kile ambacho tunakiona sasa katika utandawazi na social media, lile ni kalima. Hivi vitu vyote hakuna watu wanavi misuse kama sisi leo. Hakuna watu wanavitumia vibaya kama ulimwengu wetu wa leo. Lakini mshairi anatanabahisha, anasema kullu katibin illa sayafna, mwandishi yoyote, mbonyezaji yoyote wa dijitali, iko siku ataondoka. Wayubqi dahru ma katabat yadahu, ulimwengu utakiendeleza na kukibakisha kile alichokiandika. Mwandishi mwenyewe hayupo. Nitawapa mifano ya waandishi wengi, wawili au watatu maarufu ambao tunawajua, watu wasomi wa kisekula, wakisikia Shakespeare wanajua huyu alikuwa mtu katika adab. Lakini Shauqi, Manfluti, Hafidh Ibrahim, hao wote ni waandishi au ni watu ambao wamebobea katika fani mbalimbali, lakini leo hawapo, miat asinin, wamekufa zamani. Lakini abqa dahru ma katabat yada, ulimwengu umetuhifadhia kile walichokiandika. Ndio wanasema kullu katibin illa sayafna wa yabqa dahr wa yubqi dahru ma katabat yada, ulimwengu utatubakishia alichokiandika. Anasema fala taktub bikaffik, basi nakuomba usiandike kwa kiganja chako, kwa kalamu yako. Usiandike chochote kwa kalamu yako na kiganja chako, maana yake usiseme kitu. Fala taktub bikaffika illa bishaiin au ghaira shay'in alladhi yasurruka fil qiyamati an tarahu, andika kitu ambacho siku ya Kiyama wakaenda kukuonyesha, angalia, njoo uone katika faili yako, hichi ndicho ulichokiandika. Hakikisha ni kitu kinakufurahisha, kwa sababu Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mwanadamu anacho chombo maalum chenye kurekodi. Kwa hiyo sio kilma tu. Akasema shekhe leo katahadharisha tunayoyasema, sio tunayoyasema tu, mpaka tunayoyaandika, mpaka tunayoeneza katika social media. Na ndio maana Mtume akasema moto unawahusu watu waliotumia vibaya tupu zao na ndimi zao. Ilikuwa ni tishio ukisikia mtu ni muongeaji, na mpaka leo ni tishio. Na Mungu kama amekupa hekima ya kuongea, amekupa uzuri wa ulimi, amekupa elimu, sio kila mtu anaweza akaongea, sio kila mtu anaweza akafit katika masala ya kukonfisi watu, kuambia kitu. Hizi ni neema ambazo Mungu anawapa baadhi ya watu. Sasa hakikisha ukipata neema hiyo itumie vizuri. Idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Hii ilikuwa inaonekana mpaka wakati wa Mtume namna gani washairi walivyokuwa watu muhimu, kwa sababu walikuwa wanajua kusema. Nimewahi kusoma katika Adabu al-Arabi kwamba kuna mmoja alisilimu akataka kufundishwa sala. Kila anavyoelezwa alfajiri ni raka 2 ya dhuhuri, raka 4 alasiri, 4 magharibi, 3 isha 4. Bado anauliza umesema raka 2 ya dhuhuri?
Haelewi. Akaitwa mshairi, kwamba mfundishe, akasema inna salata arba'un fa arba thumma thalathu ba'dahunna arba thumma salatu lfajri la tudayya. Kamfundisha kwa aina ya mashairi, inna salata arba'un fa arba, sala ni nne alafu nne, yani ya dhuhuri alafu alasiri. Thumma thalathu ba'dahunna arba, kisha raka tatu baada ya hapo, yani magharibi na nne. Thumma salatu lfajri la tudayya, kisha sala alfajiri haipotezwi. Akaulizwa umefahamu? Akasema sasa nimefahamu. Ndio maana unawaona washairi tunawaita katika kila mahafili, katika kila munasabat utawapata washairi wapo. Sasa nyinyi washairi mnaoitwa katika munasabat, hakikisha kwamba unachokitoa katika ulimi wako ni kizuri, kisije kikabomoa jengo lililojengwa muda mrefu, kwa sababu kujenga ni tabu, lakini kubomoa ni rahisi. Ikiwa jengo nyuma yake kuna mbomoaji mmoja tu, inatosha kufanya a lot of destruction. Je, ikiwa kuna wavunjaji 1000? Na ndio maana ilikuwa ni hatari hata wale washairi Makuraishi waliposikia Kaisu, Maimun ibn Qais ameanza kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuko mshairi mmoja anaitwa Maimun ibn Qais, wanaosoma adabu wanamjua kwa jina la Al-A'sha. Asha huyu ilikuwa ni hatari, wanasema kana yastatiu an yarfa'ak bibait wa yastatiu an yada'ak bibait, baitun wahidun yarfa'uk wa bibaitin wahidin yada'uk. Anasema alikuwa anaweza akakunyanyua ukaheshimika kwa sababu ya ubeti mmoja tu, neno tu, na anaweza akakudhalilisha ukadondoka kwa sababu ya ubeti mmoja. Na ndio walikuwa wakifanya hivyo Waarabu wa zamani katika kabla ya Bwana Mtume Muhammad, wanadhammi kabila biasriha biakmaliha, mpaka kabila lile linaonekana halina maana yoyote kwa sababu ya baitu kasida. Basi enzi zake huyu ana kasida ya katika muallaqat. Ukisoma adabu al-arabi utakuta muallaqat, yani qasaidu allati taallaqat biha al-arab, mpaka zikaitwa almuallaqat. Anasema katika kasida yake maarufu, wasomi wa adabu wanajua, waddi hurairata fa inna ar-rakba murtahilun wa hal tutiqu widaan ayuha ar-rajulu. Imeanza hivyo. Huyu Asha alipokuwa amemsoma amemsikia Mtume kabla ya kumuona, sasa huyu si mtu wa kawaida. Kwanza akamsifu kwa mashairi, alafu akaazimia kwenda kukutana naye liyuslima baina yadayhi, ili akapate kusilimu. Makuraishi wakasikia kwamba Asha anakwenda kusilimu, na ni yule ambaye anaweza akamnyanyua mtu kwa neno. Na anasema sasa upinzani wetu na Muhammad utamalizwa, watu wote watamwelekea Muhammad kwa maneno yake huyu. Yaani mshairi ilikuwa kama radio au television au ukurasa wa Facebook au mshairi wa leo, namna anavyosoma na kutoa mashairi yake ya kuwaponda au ya kuwasifu baadhi yao, alikuwa ni hatari. Wakasema huyu lazima tumzuie asionane na Muhammad, akionana naye tumekwisha. Wakaenda. Bahati mbaya huyu bwana alikuwa mlevi sana, anapenda kunywa. Walipokuwa wanajua weakness zake, wakamwambia tumesikia unaenda kwa Muhammad, lakin inna hadha ar-rajula yuharrimu al-khamr, Muhammad anachukia pombe, anasema ni haramu. Kama unakwenda ole wako, wewe nenda tu, lakini utakosa zile chupa zako. Yeye akawajibu akawaambia, wama al-khamru illa madhalla madhallatun lirrijal mudhhibatun lilaql. Hizi pombe zenyewe ni kweli, ana haki ya kuzipinga Muhammad kwa sababu hazina kazi isipokuwa kutupoteza akili na kuwadhalilisha wanaume wa kweli. Unakunywa alafu unakojoa ovyo mbele za watu, unavua nguo, ni mudhhibatun lilaql wa mudhillatun lirrijal. Ana haki Muhammad ya kuharamisha, naenda mimi. Wakaona kwenye pombe hawakumpata, akawaambia yuharimu zina. Muhammad anasema mambo ya wanawake na nyinyi washairi mnapenda kuwasifu sifu. Muhammad anasema zina ni haramu. Akawajibu akawaambia, laqad kabirt, mi hapa mwenyewe nishakuwa kizee, nishakuwa mtu mzima, Mi na wanawake wapi na wapi, niacheni niende kwa Muhammad. Alipoona kwenye zina hawakumpata, wakamwambia basi tumekuandalia ngamia 100, lakini kwa sharti usiende kwa Muhammad, rudi kwenye ngamia 100. Akasema hapa mmenipata, naam. Akaakhirisha kwenda kwa Mtume Muhammad. Historia inasema huyo alikufa hakumwamini Mtume Muhammad. Akachukua ngamia 100 akawashungashunga, anarudi zake nyumbani kwa ngamia 100. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamalan fahiya lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala. Hivi ndivyo pesa zinavyofanya. Pata pesa tujue tabia yako, wanasema vijana huko mitaani. Pesa zikamgharimu, akaacha kumwamini Muhammad, akaondoka na ngamia 100, na ngamia mmoja ni kama Cadillac au gari ya kifahari leo, mmoja tu, sasa uwe nazo 100. Akaondoka, akifika katika viunga vya nyumbani kwao akadondoka min fauqi aljamali, roho ikatoka, akafa bila ya kumwamini Mtume Muhammad. Sisi tuna bahati kubwa sana, miaka 63 tu ameishi Mtume, lakini miaka 1400 baadaye tumekuja kumwamini. Tuyachukue maneno yake, amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako. Sisi tumeambiwa hivyo, na ulimi leo unatumika vibaya na mashehe na wanazuoni na maduatu na wanandoa na watoto na wazazi na marafiki na kila mtu. Na kwa sababu tumefikisha katika sehemu ambayo kesho kutwa tunaingia katika kampeni na tunaanza kupiga kura katika nchi yetu, na sisi tuna khibra ya kuona kila wakati wa kampeni na kura mambo yanakuwa machafu na mabaya. Tuna wajibu wa kuambizana juu ya ndimi zetu zinavyotumika. Wale wanasiasa ambao wako katika viriri wakapata nafasi, na wapo wanasiasa wanapendwa na watu wao, akisema neno linakuwa munafadha, hapo hapo linachukuliwa linatumiwa. Hakikisha unachokisema ni kile utakachokifurahia siku ya Kiyama ukionyeshwa, unachokiandika, unachokieleza, unachokielekeza. Sera unazozimwaga hakikisha hazidhuru, ni zile zilizokuwa zinawapeleka watu katika jambo la kheri. Nimemsikia mmoja anasema akipewa ataharamisha vitanda vya 6 kwa 6 kwa sababu watu hawazaani, ataleta vitanda kwa 4.5 ili watu wapate kuzaana. Ni sera zake, lakini ni miongoni mwa yale ambayo neno linatamkwa na angalia linavyoingia katika nyoyo za watu, angalia namna linavyopokewa. Sasa ikiwa linapokewa kwa staili hii, angalia ni staili gani, na lile ulilosema halibakishii hapa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maneno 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 hayapiti patupu, yanaandikwa. Lakini angalia katika yale ambayo tumeyaona katika Bani Umayya, ni maneno ya mtu aliyowahi kusema, leo tunayarudia, yanawahusu wanasiasa, ulama na kila mwanadamu mwenye akili. Aliwahi kutahadharisha Prince Nasr ibn Sayyar, kumtahadharisha mtawala mmoja anaitwa Al-Himar. Al-Himar hii ni laqab, ni nickname walimpa kwa sababu ya subra yake na kutahammal kwa muda. Huyo Al-Himar anamwambia, ara tahta ramadi wa mida jamrin wa yushiku an yakuna lahu diramu, ndugu yangu, naona chini ya jivu kuna vukevuke la mkaa na kunaanza kufukuta na kufuka moshi. Wayushiku, na baada ya muda mchache tu tunalolitarajia, an yakuna lahu dhiramu, cheche hii itawasha moto. Fa inna an-nara bil'udaini tudhka, kwa sababu moto unataka njiti mbili tu, vijiti viwili tu unawaka. Wa inna alharba mabda'uha alkalamu, na hakika vita mwanzo wake ni maneno. Fa in lam yutfiha uqalau qaumin, hizo cheche na hayo maneno wasipoyakata watu wenye akili, kana waquduha ala juthathin wahamu, itakuwa ndo petroli, watu watapita wakitembea juu ya mili ya watu waliokufa.
Fa'tabiru ya ulil absar. Ndimi na maneno ndiyo yanayo create faudha au chaos ambazo zipo katika kila nchi leo. Haikuanza mkurupuko tu. Innal harba mabdauha alkalamu, vita mwanzo wake ni maneno. Na hili nalitahadharisha kwa sababu ndo tuko katika siasa zaidi kwa wanasiasa, lakini haliwahusu wanasiasa tu. Siku nyingine tutalizungumza kwa watu wengine ambao wao ndo milhul balad, lakini vijineno neno kule mitandaoni watakuja kujutia maneno haya. Wallahi alazim, na mimi niko katika mimbar, kuna baadhi ya maneno nikiyasikia mimi mwenyewe niliyoyasema kwa maneno, kwa ulimi wangu najuta, yako katika social media. Na wallahi na miaka zaidi ya 35 kwenda 40 katika dawa sijawahi kumtukana mtu, lakini ni maneno ambayo nayajutia, wala sio matusi. Lakini kila mmoja kati yenu aliyepata nafasi ya kusema neno likarekodiwa au likaandikwa, wallahi kuna siku atakuja kujuta. Kila wakati likiwa linapitishwa, linasomwa, linaenea katika masami ya watu, we hakikisha unasema maneno mazuri, tumia akili zaidi na hekima, wala usitumie vurugu katika kuhakikisha watu wanakupigia kura, wala usitumie matusi, wala usiwadhalilishe watu, wala usiwatumie vijana ambao wana njaa, wana ndoto ya kuwa na maisha mazuri, ukasema hawa ndio ngazi yangu ya mimi kufika katika madaraka. Ayuha nnas, enyi watu, Mwenyezi Mungu ametujalia neema katika miji yetu, neema ambayo hakuna neema zaidi ya hiyo. Mtume anasema man asbaha aminan, atakayepambaukiwa yuko salama, anapata faraja ya kuvuta pumzi, ana amani, anakwenda zake kondeni, anarudi. Na ndio maisha ya wengi katika sisi ambao mpaka utoke ndipo upate mkono uende kinywani. Mtu kama atakufanya uwe nyumbani maradhi au nini, basi kuna mambo mengi pale yataharibika kwa sababu wewe mwenyewe haupo. Lakini sasa likija jambo ambalo litakufanya wewe usiweze kufanya harakati zako, Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na waasa tutumie vizuri maneno, ndimi zetu, majukwaa yetu, mimbari zetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile tunachokisema ni kilima ambacho kitakuwa na faida, lakini sio hasara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-laghwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi al-musabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqqi wad-din, Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih wulata al-muslimin, khususan minhum ra'is Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-salah. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihah, تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا.
اللهم اجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض دينا عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتاهم يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر.